Ni mtangazaji wa Clouds na kwa sehemu amecheza sana nyimbo zangu katika vipindi vyake, na nilikuwa namfuatilia kwa sababu nilikuwa napenda namna ambavyo anatangaza. Kwa hiyo ni msiba ambao mimi binafsi umenigusa sana, ukizingatia juzi tu tulikuwa wote kwenye pale Karimjee wakati tunamwaga ndugu yetu Ruge, yeye ndio alikuwa anasimamia pale. Sasa yani ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kama ni surprise, unajua, kwa upande wangu, na kiliniumiza sana. Yani mpaka dakika za mwisho nilikuwa siamini kwamba ni kweli Kibonde ameondoka. Lakini ndio hivyo tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Mbele ya kamera yako kupitia online TV ya Kaskazinimix, unayemuona tunataka ufahamu kwa faida ya Watanzania. Habari yako?
Njema.
Shikamoo.
Marahaba.
Watanzania sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazinimix, walipenda kukufahamu ni nani na shughuli yako nzima.
Ni Madam Flora, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sawa sawa, kama ulikuwa umfahamu, huyu ni ndo Flora Mbasha. Nadhani nyimbo zake nyingi Watanzania wengi tunazifahamu. Leo tumekuona umehudhuria kwenye msiba wa ndugu yetu, kaka yetu, mpendwa wetu Ephraim Kibonde. Wewe kama mama na una ukaribu upi wa wewe na Ephraim Kibonde?
Nachoweza kusema ni kwamba sio kwamba labda tulikuwa karibu sana, lakini kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu, ni mtangazaji wa Clouds na kwa sehemu amecheza sana nyimbo zangu katika vipindi vyake, na nilikuwa namfuatilia kwa sababu nilikuwa napenda namna ambavyo anatangaza. Kwa hiyo ni msiba ambao mimi binafsi umenigusa sana, ukizingatia juzi tu tulikuwa wote kwenye pale Karimjee wakati tunamwaga ndugu yetu Ruge, yeye ndio alikuwa anasimamia pale. Sasa yani ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kama ni surprise, unajua, kwa upande wangu, na kiliniumiza sana. Yani mpaka dakika za mwisho nilikuwa siamini kwamba ni kweli Kibonde ameondoka. Lakini ndio hivyo tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Sawa sawa, kazi ya Mungu haina makosa. Wewe ukiwa kama mama au ukiwa kama mzazi, tumeona Ephraim Kibonde alianza kumpoteza mke wake na akabaki yeye na watoto, na sasa hivi Ephraim Kibonde ametoweka katika dunia hii, wamebaki watoto pekee yao. Wewe kama mzazi, labda una neno gani la kuwaambia watoto na familia nzima ya Ephraim Kibonde ambao wamebaki na wale watoto?
Unajua kuna wakati maneno huwa hayatoshi. Wakati mwingine tunasema kwamba jambo kama halijakupata wewe ni rahisi kuzungumza lolote, lakini litakapokupata ndio utaelewa yale maumivu. Wanachokipitia sasa hivi watoto na familia, hasa watoto, ni jambo ambalo kwa kweli ni gumu, linaumiza, halielezeki. Ila tunawaombea tu kwamba Mungu awatie nguvu, awape faraja. Hatuwezi tukasema litapita kwa sababu baba hawezi akarudi, mama hawezi akarudi, tayari hawapo. Lakini Mungu anazo sababu. Ndio maana tunasema kila jambo lina wakati wake, na kama Mungu ameliruhusu hili kwa wakati huu, ina maana kwamba ipo sababu. Kwa hiyo wasiogope, waendelee kusimama imara, wajipe moyo, naamini kabisa kwamba watashinda hili.
Sawa sawa, wajipe moyo, waamini kabisa watashinda. Tumeona vifo vimekuwa vya mfululizo kupitia media Clouds Media. Tumeona kifo cha Ruge ambao alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi pale Clouds, na sasa hivi ameondoka Ephraim Kibonde. Tumeona ni mapigo makubwa sana mawili yameipata timu ya Clouds nzima na familia nzima ya Watanzania. Labda kwa upande wako kama Flora, ulikuwa na neno gani labda la kuwaambia Clouds Media, kwa sababu ni pigo ambalo sisi sote tunalijua, likikuta hata familia au sehemu kuondokewa na watu wakubwa wawili, kidogo familia inakuwa na shake. Kwa upande wako labda ulikuwa na neno gani la kuambia Clouds Media?
Kwanza unajua kuyaziba haya mapengo sio kazi rahisi sana. Yaani sio kazi rahisi kama ambavyo watu wengine wanaweza wakafikiri, lakini jambo la msingi ni kwamba waendelee kuwa watulivu, wamshukuru tu Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kama Mungu ameyaruhusu haya kwa Clouds, ina maana kwamba analo kusudi zuri tu. Huwa hatulaumu mipango ya Mungu. Ndio maana akasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo unawapa pole tu, lakini zaidi waendelee kuomba Mungu, waendelee kuimarika, na sisi tuko pamoja nao, hatutawaacha, tutaendelea kuwaombea. Tuko pamoja kama ambavyo tulikuwa pamoja na ndugu yetu Ruge pamoja na Kibonde, tutaendelea kuwa pamoja na Clouds pia.
Mama yangu Flora Mbasha, neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia juu ya mapigo haya mawili. Najua Watanzania pia wameumia. Neno gani labda la kuwafariji Watanzania kwa ujumla na watu wengine ambao wanakufuatilia sasa hivi?
Naweza nikasema tu kwamba wajipe moyo.
Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kazi ya Mungu haina makosa, lakini zaidi sana ni waombe waiombee familia ya ndugu Kibonde, waombee familia ya ndugu yetu Ruge, ili Bwana aweze kuwasaidia waweze kuvuka salama katika hili ambalo wanalipitia sasa hivi.
Sawa sawa. Nimeona wasanii wengi toka kwenye msiba wa Ruge wakitunga nyimbo za kuweza kuwafariji ndugu jamaa na pia kuonyesha kwamba wameguswa kwenye huo msiba. Tumeona leo ndugu yetu Ephraim Kibonde ameondoka. Wewe kama msanii unaimba nyimbo nyingi za kumsifu Mungu na kumsifu Bwana. Leo hii labda unatuahidi nini Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazinimix? Je, na wewe tutapata kibao chochote cha kuwaimbia kwa ajili ya haya yaliyotukuta?
Itategemea na ratiba ambavyo imepangwa kesho. Kama nafasi ikipatikana tutaimba, kwa sababu ndio kazi ambayo Mungu ametuitia.
Sawa sawa, ni kazi ambayo Mungu ametuitia. Hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa mamangu kipenzi kabisa anayependa kumsifu Mwenyezi Mungu, Flora Mbasha. Nashukuru sana kwa time yako mamangu. Asante.
Wewe unaniita Madam Flora.
Madam Flora, asante sana Madam Flora.
Nashukuru sana.
Asante.